Mama wenzako wale wako wapi? Wale wawili mliokuwa hapa?
Mmoja bado hajafika.
Hajafika. Ulikuwa nani huyu hapa wewe na anayeuza nyanya? Mama simama, simama, leta mkono. Mimi nataka nichukue fursa hii kwanza kuwaomba radhi kwa niaba ya rais wangu mpendwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli ambaye ni rais wa wanyonge, ni mteule wa Mwenyezi Mungu, ndio mwakilishi wa Mwenyezi Mungu hapa ardhini kwetu kwa wakati huu, kwa kitendo kile ambacho kilifanywa na mtumishi wangu na mtumishi ambaye alikuwa chini yangu, mzigo wote ule niliubeba mimi. Kwa hivyo nawaomba radhi sana nyie mliofanyiwa kitendo hiki, nawaomba radhi sana Watanzania wote walioguswa na kitendo kile. Namuomba sana radhi Dr. John Pombe Joseph Magufuli na namuomba radhi Mwenyezi Mungu. Tukikiuka maelekezo ya Mheshimiwa Rais John Pombe Joseph Magufuli, tumekiuka maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi ni Muislamu ambaye hata kama sifuati masharti yote ya dini, lakini ninajua kabisa Mwenyezi Mungu amesema mtiini Mwenyezi Mungu, tumtii mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tuwatii wale wenye mamlaka juu yetu. Wa atiu Allah wa atiu rasul wa ulil amri minkum. Kwa hivyo nikimpinga Dr. Magufuli nitakuwa nimempinga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndio kamteua Dr. Magufuli, Dr. John Pombe Joseph Magufuli kuwa rais wa nchi hii, rais wa watu wote, rais wa matajiri, rais wa maskini, rais wa wanyonge. Lakini msisitizo wake yeye ni kwamba wanyonge walindwe. Mama, samahani sana, naomba radhi wote kwa ujumla. Na leo hii mlikuwa wangapi hapa siku ile? Watatu. Huyo hajakuja, nitampa naye hiyo nitakachowapa ndicho nitakachompa. Muongeze mtaji wenu uwe mkubwa kidogo. Hakunituma Dr. John Pombe Joseph Magufuli, lakini nimetoa kwenye mshahara wangu nikasema kwamba nigawe kidogo ili Mwenyezi Mungu akipenda, kwa hiyo nitakachokitoa basi mpate na nyie mtaji mkubwa ili muendelee na kazi za ujasiriamali. Hii hapa 200,000. Huyu hapa 200,000. Ongezeni wa mtaji. Yule mwingine yuko wapi?
Sema katoka.
Yuko wapi?
Niko hapa. Hii ni ya huyu hapa.
Hii ni ya huyo. Haya, hii ya kwako 200,000. Haya, na wewe mama uliokaa
Hiyo nyingine nani?
Hii ya huyu.
hapa ongeza 200,000. Lakini na mama hapa kwa heshima ya mama yangu na mama wote wa Tanzania, kwa sababu kilichobaki ni 200,000. Kwa hiyo mama, heshima kwa taadhima. Na la mwisho, amina, amina, amina. Na hili la mwisho ndio kwamba utawala wa Mheshimiwa Dr. Magufuli wa watu wote wanyonge. Hii hapa 200,000. Huyu hapa 200,000. Ongezeni wa mtaji. Yule mwingine yuko wapi?
Sema katoka.
Yuko wapi?
Niko hapa. Hii ni ya huyu hapa.
Hii ni ya huyo. Haya, hii ya kwako 200,000. Haya, na wewe mama uliokaa
Hiyo nyingine nani?
Hii ya huyu.
hapa ongeza 200,000. Lakini na mama hapa kwa heshima ya mama yangu na mama wote wa Tanzania, kwa sababu kilichobaki ni 200,000. Kwa hiyo mama, heshima kwa taadhima. Na la mwisho, amina, amina, amina. Na hili la mwisho ndio kwamba utawala wa Mheshimiwa Dr. Magufuli wa watu wote wanyonge, kusimamia jambo hili kwamba mfanyabiashara yeyote mwenye mzunguko wa mtaji ambao hauwezi ukafika milioni 4 kwa mwaka
Sawa. Ndio.
asibugudhiwe hata kidogo kama atakuwa amevaa kitambulisho cha Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli.
Sawa mkuu.
Na pia hatuwezi kutoa maelekezo juu ya maelekezo. Sisi tunafuata, tunatekeleza maelekezo.
Na sauti ya Mungu ni moja tu hapa ardhini, ni sauti ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Na viongozi wangu ambao wengine ni wa kificho, na waomba radhi sana kwa hili lilofanyika hapa. Limefanyika bila matarajio ya wote. Kwa hivyo naomba radhi sana. Namuomba Dr. John Pombe Joseph Magufuli radhi, nawaomba wanyonge wote radhi.
Majina kwanza.
Mimi naitwa Dora Patrick. Nimefurahi mkurugenzi wetu kuja kututetea hapo sokoni. Namshukuru sana. Sisi kama sisi wa machinga tunaye nauza machungwa hapa, namshukuru mkurugenzi. Mkurugenzi katuomba msamaha, tumewasamehe wote wale, hata mkurugenzi wetu tunamshukuru, katufuata hapa sokoni, katuwezesha mtaji wangu, kama mtaji wangu ni mdogo. Kama leo nilikuwa na mtaji wangu 15,000 kaniwezesha. Kesho nitaweka kitu kingine, nitaweza nikaleta mananasi kesho.
Kwa mtaji wako kwa ujumla ni shilingi ngapi?
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile Tection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Jambo, jambo bwana, kinywaji changu namba moja.
Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.